Jose Mahachi ni moja kati ya presenter ambaye amefanya naye interview Diamond Platnumz, na kwenye interview hii bwana wamezungumza mambo mengi sana kupitia DW, na tunafahamu kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Diamond Platnumz amekuwa na tour mbalimbali, amekuwa akitembea all over the world kwa sababu ya kile ambacho anakifanya, muziki wake unazidi kufika mbali zaidi. Sasa Diamond Platnumz amezungumza mengi sana, amezungumza kuhusiana na kununua ndege private jet. Nafikiri hiyo pia tuliweza kuwasogezea hapo interview nzima ya Kiingereza. Ilikuwa ni lugha fulani hivi nyepesi sana ya Kiingereza ambayo Diamond Platnumz ameweza kuzungumza kuhusiana na yeye kununua ndege, lakini pia utajiri wake ni moja kati ya kitu ambacho pia ameweza kukizungumzia kwamba ni tajiri kwa Tanzania kuagiza gari, kununua gari ambayo inakuwa sio Tanzania, inakuwa ni nje ya nchi ya Tanzania. Tunafahamu Tanzania hatutengenezi magari, kwa hiyo ni pesa nyingi sana ambazo anazitumia. So akawa amefunguka mambo mengi sana kuonyesha kwamba ni mmoja kati ya wasanii kutoka Tanzania ambao wana utajiri mkubwa sana, lakini pia cheni, vitu tu ambavyo alikuwa amevaa, yani tunafahamu pete, vyeni ambavyo anakuwa anavaa Diamond Platnumz ni gharama kubwa sana, navyo pia aliweza kuzungumza kwamba ni msanii ambaye amekuwa akitumia pesa nyingi sana kwenye vitu kama hivyo. So ilipofikia swala la Diamond Platnumz kuoa, tunafahamu hivi karibuni tumekuwa tuna trending story ya Nandy pamoja na Billnass ambao wao wameweza kufanikisha kufunga ndoa. So nafikiri Jose Mahachi naye pia aliweza kupata nafasi hiyo ya kumuuliza Diamond Platnumz ikiwa atafunga ndoa hivi karibuni. Na tunafahamu trending story ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa sana, na kila mmoja amekuwa akifuatilia kile ambacho kinazungumzwa kuhusiana na Diamond Platnumz kumuoa Zuchu, Diamond Platnumz kuwa kwenye mahusiano na Zuchu, na tumeona media mbalimbali zimekuwa zikizungumzia hivyo, na hata media yake ya Wasafi TV imekuwa ikizungumza sana kuhusiana na yeye kuwa na mahusiano na Zuchu. So Diamond Platnumz bwana ameamua kumkataa Zuchu kutokana na kwamba last time tuliona interview ambayo alifanyiwa BBC na Salim Kikeke, aliweza pia kuzungumza kwamba inshallah tuombe Mungu na vitu kama hivyo. So ikawa imewaweka mashabiki zake kwamba huenda Diamond Platnumz ni kweli atafunga ndoa na Zuchu na vitu kama hivyo. Lakini this time Diamond Platnumz ameweza kukanusha waziwazi kwamba yeye bado anatamani kufanya kazi zaidi, kuimba zaidi, kuwapa burudani mashabiki zake na sio kuoa, kwa sababu anaamini, anaona marafiki zake wengi ambao wamefanikiwa kuoa hawafanyi vizuri kwenye muziki. Hivyo basi yeye hayuko tayari kuoa na kupotea kwenye muziki. Kwa hiyo ni kama anawaambia mashabiki zake kwamba Diamond Platnumz akioa basi atapotea kimuziki, na ndio maana kile ambacho kinaendelea kwa sasa ni mahusiano tu, na huenda Diamond Platnumz asifunge ndoa kabisa. So ni majibu ambayo ameweza kuyazungumza kupitia interview hii. Kwa wewe ambaye unaweza ukatizama na kuelewa kile ambacho amekizungumza hapa Diamond Platnumz, unaweza pia ukatoa comment yako na ukatoa maoni yako ukifuatilia vizuri hii interview ambayo nimeweza kudadafulia baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa unatamani pia kuvifahamu na ambavyo pia ulikuwa huvifahamu kuhusiana na kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kukizungumza kuhusiana na yeye kufunga ndoa na bidada Zuchu kutoka Zanzibar. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram.
Love you guys, we respect you so much, and do not let men sometimes take you out of control. You have the right to say no if you don't want. Do not let them, don't let a man beat you or something because you're so beautiful to go through it. You see, it's like me, I hate when I see a man beat a woman. It does not make sense. So I want you guys to know that we value so much. Your value is so big. Like in this world, if there's no, whatever that we do for us, like, we want to make sure that women are happy. So you guys are happiness. So do not let that go away. Do not let anybody fool you. Like, you are the reason why we are here.
Strong message there from Diamond Platnumz. Now, Diamond, where do you see yourself in the next 5 years to come?
I hate saying that where am I seeing myself, because only God knows that. But I've got better plan, good plan. Hopefully God will bless me. But it's just, to me, my happiness is to empower more youth and making sure that I make my African brothers and sisters proud, like changing people's life. That's what I love. Through my music, I don't want to just be a musician or whatever. I want to use my platform to make sure that other people that, I mean, creating a better path for the next generation is what I love to do. Because there's today and there's tomorrow. So I want, even when tomorrow I'm not going to be around, people to still talk good about me. Not only because of my music, no, it's just, this thing like music and everything, it's just something that, but there's life. There's music, but no. Even if you don't do music, there's life. So whatever people, but no matter what you do, but just know that there's life. So don't get fooled with the money. Don't get fooled with what you do. If you're a musician, footballer, actor, actress, just know that there's life. And to me, I really, really care about life more than the rest.
All right, a lot of youths I know want to be like Diamond Platnumz.
Yeah.
They want to be like you. And I know, and this everybody knows, in every industry, in everything you do, there are challenges. What are some of the challenges that you say you'd faced in this musical journey of yours?
Yes. I can say, like, the industry is ungrateful. Like, no matter what you can do to your industry, no matter how much you can try to make your industry proud, your country proud, make your people proud, make your generation proud, but the industry is ungrateful, so you don't need to give up. Just do your best and then let the God do the rest. But just that's the challenge you may do, no matter how positive you can be, people will always find something to be negative about. They will always try to be negative. So it's like you can't please everybody. That's one of the biggest challenges for us. You see, if you have maybe 3 friends or 5 friends, you can find like one friend who's not loyal to you. Imagine if we have millions of friends. My fan to me is just not a friend, it's like a friend to me. So if you have 1 million friends, you're going to have like 200,000 people who are not.
Loyal.
Yeah, so it's like the more you become bigger, the more you see a lot of, you see, those negativities and all that.
Yeah.
But I think that's the biggest challenge we face. Sometimes you feel like you ask yourself, like, so what have I done? What did I do? I can say that's the biggest challenge sometimes we face as a musician. Not only me, I believe like all the musicians, because the industry is so ungrateful.
So if some African artists want to be part of your record label, what are they supposed to do?
They need to contact my management. We have communication, everything. It's easy, like just 1, 2, 3, 4, 5.
Really? Okay, before I let you go, I'm looking at your teeth, I'm looking at your hands, I'm looking at your neck chains.
Oh, okay.
How much is all this? What is your worth right now? As you're sitting here, not in your bank account, as you are sitting here, like your jewelry and all, yeah.
As I'm sitting here, I've got simple things.
Oh, simple, yeah. Worth?
I don't know. I don't know, but it can't be less than $250,000.
Don't forget the teeth.
It can't be less than $250,000. I promise.
And you say simple.
This is
I feel like punching you right now and just take the lower jaw of your mouth.
no, I'm telling you, that's this. I promise you that it can't be less than $250,000. That's what I have.